Baba yetu, Mfalme, Muumba mbingu na nchi, Mungu wetu, Bwana mwema, Mungu mwaminifu sana, wewe utupendaye siku na mchana, unawaza mawazo mema kwa ajili yetu ili kutupa tumaini siku zetu zijazo. Tutakushukuru daima kwa sababu uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Sante kwa ajili ya nafasi nyingine tena uliyotupa ili tuweze kukanyaga nyua zako. Heshima, utukufu na wema wote ni wako e Bwana. Unastahili Mungu muumba mbingu na nchi, unastahili Yehova, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Jina lako ni jina la pekee, jina lipitalo majina yote. Tuko hapa kuliitia jina lako Yehova. Sante kwa sababu hutatuacha wala hatutatahayarika. Mikononi mwako ni salama. Amani yako itawale ibada ya leo. Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Sema na kila mwenye kiu na wewe, sema na kila mwenye kiu ya kusikia, sema na kila mwenye swali, pate majibu kutoka kwako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Sema amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Naomba tukae tafadhali. Basi fungua daftari lako na Biblia yako. Nataka nikufundishe kitu kizuri. Nina kitu kizuri tena. Hebu sema kitu kizuri hiki. Nataka tujifunze namna ya kupokea upako wa kupata utajiri. Namna ya kupokea upako wa utajiri. Naamini umeandika. Haleluya. Utajiri au mafanikio ni jambo linalotesa watu sana duniani. Na kila mtu ametengeneza namna ya anavyoona na anavyofikiri kuwaaminisha watu au namna ya yeye kuamini. Kuna wengine wamepatia na kuna wengine wamekosea, lakini tu ili mradi kila mtu anahangaika ili aweze kufikia mafanikio. Tunapozungumza utajiri, tuna maana namna ya kupokea upako wa kufikia mafanikio. Utajiri ni mafanikio. Na kuna watu wanafikiri kupata utajiri unaweza ukapata kwa kuwekewa mikono au kupewa kitu fulani. Wengine wamebuni vitu vingi, tumafutafuta hivi upako alafu napata tajiri. Watu wa dunia wanakwenda kwa mganga, wanameza wengine hirizi, wengine wanafunga hirizi, wengine ili tu kuhangaika, wengine anachukua kwenye biashara yake anachomeka vidude fulani huko, mradi tu anatafuta nini? Utajiri. Lakini tunataka tuangalie, kwani yeye Mungu anasema nini juu ya jambo hili? Na tuhangaike vipi basi tuweze kufikia neno hili? Neno utajiri ni neno ambalo liko kwenye Biblia. Nazungumza neno utajiri. Neno nini? Utajiri. Na hili neno utajiri lina kinyume chake cha namna mbili. Kuna unaposema utajiri, kuna neno saidi B linasema umasikini. Lakini neno umasikini wakati mwingine linaweza likatokana na maisha ya mtu masikini, lakini pia linaweza likatokana na neno lingine kufirisika. Kwa sababu si wote walio masikini walikuwa masikini, wengine walikuwa matajiri na wengine walikuwa tu masikini kwenye asili, baadaye wakaishi kuwa masikini.
Lakini kuna wengine ambao wakati mwingine familia zingine wamezaliwa kwenye koo tajiri na wakarithi utajiri, lakini kuna tukio linatokea katika maisha yao na mwenendo wao, wanafirisika. Anarudi kuwa nini? Maskini. Kwa ukizungumza utajiri, yako mambo hayo mawili yanafukuzana na neno hili. Kuna umaskini na kufirisika. Lakini nataka katika somo hili tujifunze namna ya kupokea upako wa utajiri. Haleluya. Na inawezekana pia hatujui tajiri ni nani na maskini ni nani. Katika ujumbe huu, kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea, tunaweza kuvifahamu vitu vingi. Na kwa nini tunajifunza ujumbe kama huu? Kwa nini Mungu analeta neno kama hili kwa kanisa? Kwanza, Mungu hapendi kuona mtu akiwa maskini. Na utajiri ni sehemu ya utumishi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri ni sehemu ya utumishi. Na napozungumza juu ya utumishi kupitia utajiri, nina maana gani? Mungu hatumikiwi kwa mikono. Mungu ni roho. Lakini kujiunganisha na Mungu kunahitaji kufanya mambo fulani ambayo pia utajiri, kwa sababu utajiri una vitu vingi ndani yake, unaweza ukasababisha mtu akafanya jambo lakini pia utajiri ukahusika. Lakini ibilisi pia yeye anatamani aone kila mtu hana kitu, kwa sababu anajua udhaifu wa mwanadamu anayeishi na mapungufu. Moyo wake hauwezi kuwa mkamilifu kwenye kuwaza na kutenda. Paulo mtume aliandika kwenye kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hapa Paulo anashuhudia maisha ya watu wa Makedonia katika utumishi wao kwa Mungu wao. Alikuwa anawaona kama hawana uwezo mkubwa, kama maskini fulani. Lakini pia alikuwa anawafuatilia, anaona wana dhiki mbalimbali, kati ya mtu na mtu kuna dhiki, kuna shida. Lakini anasema kwamba hao watu ndani yao walikuwa wanajua kumtumikia Mungu kwa mali zao. Anasema kwa hiari zao walitoa vitu vyao, walitoa vile walivyokuwa navyo. Hebu tuangalie mstari wa 7 mpaka wa 12. Nataka niseme sasa, rudisha mawazo, nataka nikufundishe kitu kizuri sana. Hili ni swali ambalo watu wengi linasumbua. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote, yani hawa watu wa Korinto walikuwa wamesoma. Anasema na upendo wenu kwetu sisi, basi Vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sisemi ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza vizuri hapa. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Mbingu za mbingu, kule kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, ndiko mahali kwenye fahari yote na vitu vyote. Na Yesu alitoka pale. Biblia inasema kwenye ule utukufu wa Mungu Baba, mahali ambapo alikuwa anamiliki kila kitu kilichoumbwa na Mungu. Anasema lakini alifunga safari akaja, na alipokuja akauvaa umaskini. Anasema ingawa alikuwa tajiri. Wafilipi anasema kwamba hakuona kufanana na Mungu kuwa kitu, bali alivaa mwili wa mwanadamu, tena akachukua utumwa mpaka kifo cha msalaba. Anasema ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Kwa hiyo kumbe Biblia hata kwenye Agano Jipya inatambua kwamba utajiri upo, na Yesu alikuja nao toka mbinguni. Alipokuja hapa akachukua umaskini aliyotukuta nao hapa duniani, alafu akauachilia utajiri kwetu. Labda nataka niseme hivi, unaweza kuwa unajiuliza sana, kanisa la leo, msingi wa imani, msingi wa ibada, msingi wa kumtafuta Mungu umeharibika kwa sababu moja tu. Umeharibika kwa sababu ya dhiki na shida ambazo kanisa linapita. Shauku ya kumtafuta Mungu leo imekuwa tofauti na shauku ya watu wa kwanza walikuwa wanamtafuta Mungu. Watu sasa hivi hawamtafuti Mungu kama Mungu wanayempenda, kama Mungu muumbaji, kama wasafiri watakao kwenda mbinguni. Watu sasa hivi, kanisa la sasa linamtafuta Mungu kwa kutafuta nini? Utajiri, mafanikio. Sasa hivi kanisa 80% ni lina watu ambao wanamtafuta Mungu mafanikio, sio Mungu wa ibada. Lakini nataka nikufundishe namna unaweza kupokea upako wa utajiri. Sio katika hali ile ya kukimbizana kwenda kutafuta kufanikiwa, kutafuta kufanikiwa, kutafuta, na hautafanikiwa. Naomba unipe masikio yako vizuri, kwa sababu kuna mahali utakwenda kuvuka ukinielewa. Kuna mahali utakwenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Yesu Kristo alikuja akiwa tajiri kutoka mbinguni, lakini alipokuwa hapa, aliposhuka hapa duniani, akabadilisha maisha yake, akachukua ya kwetu akabeba yeye, alafu ya kwake akaiachia dunia na wale watakaomwamini waweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kubadilisha. Mstari ule wa 10 anasema hivi, nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka. Yaani mmeshaokoka, mmeshamjua Mungu, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa litimizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka. Yaani hawa watu walikuwa wanatafuta mali, mafanikio, lakini kuna jambo walikuwa wamekosea, jambo ambalo Makedonia wao walikuwa wamegundua. Wao wa Korinto, pamoja na ile kumtafuta Mungu, lakini walikuwa wanataka tu kwa Mungu, wanataka kufanikiwa, kufanikiwa, kimbizana, kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa. Wakati mwingine Mungu anauliza, ukifanikiwa ili iwe nini? Ukitajirika iwe nini? Wao wanataka kutajirika, kutajirika, kusema kama mnavyokwenda mbele za Mungu mnataka.
Basi vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo mtu. Sasa hapa ni somo kubwa sana. Anawaambia nyinyi mnataka kwa Mungu, sawa, kama mnavyotaka kubalini pia na kutoa. Sasa unajua inawezekana walikuwa wanamwambia, mbona sisi hali yetu ni duni, hatujafikia kufanikiwa kwa viwango ambavyo tunatakiwa kufanikiwa. Anasema Mungu hataki zaidi ya usivyo navyo. Mungu anataka kile ulicho nacho, mtolee ulicho nacho. Mungu hataki wingi wa vitu ulivyo navyo ambavyo hauna. Mungu anataka vile ulivyo navyo vichache, anauona wingi katika vile vichache. Una shilingi 20,000, ukitoa shilingi 3,000, na yule mwenye shilingi 100,000 akatoa 20,000, bado mtalingana, kwa sababu umetoa wewe ulicho nacho, kimetoka kwenye moyo wa kwako. Sasa sikiliza, kwa Wakorintho ilikuwa ni vigumu kwa sababu walikuwa wanaona wana vichache. Kumbe sasa hapa anawafundisha, anasema nyinyi hamjui, Yesu alikuwa tajiri kule mbinguni na vyote viliumbwa kwa ajili yake mwenyewe. Hata ukisoma ile Mithali sura ile ya 8 utaona anazungumza vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nilikuwepo wakati ule wa uumbaji, na mtu anayenipata mimi amepata vyote. Sema mimi napita katika njia za haki ili kuwapa utajiri wale wanaomwamini, tena utajiri udumuo unatoka kwangu. Yaani anazungumza utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mithali sura ya 8 mstari wa 17, tuanzie ule mstari wa 17 uone kitu hicho. Nawapenda wale wanipendao. Hiyo hatua ya kwanza. Mungu anawapenda wale wanaompenda, halazimishi. Halafu anasema hivi, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hapa hajazungumza utajiri, anazungumza uhusiano unaoutaka kwanza kati ya mtu na yeye. Amen. Sasa unaanza kuona Wakorintho wao walikuwa wanakimbizana watajirike, lakini hapa kanuni inasema Mungu anataka kwanza umpende tu, bila fedha, bila chochote, bila chochote. Kwanza umpende tu yeye kama Mungu wako, kama muumba wako, Yesu kama mwokozi wako, Yesu kama njia ya uzima, ya kweli na uzima, Yesu kama njia ya kwenda mbinguni, Yesu kama njia inayotupatanisha na Mungu. Anasema sasa hatua ya pili, unaanza kumtafuta yeye kwanza kwa bidii. Anasema unamuona. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Anasema utajiri, sikiliza. Kwa nini anasema yeye kwanza? Uhusiano kwanza wa wewe na Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko utajiri. Umesikia? Anasema sasa ule mstari wa 17 unakataza kumtafuta Mungu ili utajirike sasa, kwa sababu hajataja pale. Ila anasema hivi, ukinitafuta, ukinipata, utakapokanyaga kwangu nyuani mwangu, kwenye maskani yangu, tukapatana, ukawa karibu na mimi. Anasema huku utakapoingia kwenye jiji langu, kwenye maskani yangu, kwenye kasiri langu, anasema utakutana na nini? Kuna kitu kinaitwa utajiri na heshima, anasema ziko kwake. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Sikia, utajiri sio wa siku mbili, sio wa mwaka mmoja. Utajiri udumuo maana yake ni utajiri ambao utazeeka nao, utakufa, utauacha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hebu tuendelee. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Mstari unaofuata mzuri kweli. Niwarithishe mali wale wanipendao, sio watafutao mali, sio watafutao pesa, wale wampendao. Umesikia? Wale wafanyao nini? Asema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Lakini neno hili linasema anapita kuangalia kwenye njia za haki ili awarithishe mali wale wampendao. Sisi hatuna kazi ya kutafuta mali, tuna kazi ya kumtafuta nani? Mungu kwanza. Anasema hivi, ukisha kutana naye anawaza kukurithisha mali. Sijasema usifanye kazi, sijasema usifanye biashara, sijasema usilime. Nimesema hatufanyi kazi ya kutafuta utajiri, ila kazi ya kwanza kumtafuta nani? Mungu. Umenielewa eh? Anasema kwa sababu yeye Mungu anatafuta watu wanaompenda, na yeye anataka awarithishe mali wale wampendao. Tena anasema nipate kuzijaza hazina zao. Paulo mtume aliongea maneno haya ili kulifundisha kanisa. Anatufundisha nini? Anatufundisha mambo yafuatayo, kama sio mawili matatu. Jambo la kwanza, alikuwa analihimiza kanisa kuwa na moyo wa kumtolea Mungu sadaka, vitu walivyo navyo. Vitu walivyo navyo, sio vile ambavyo hawana, vitu walivyo navyo. Kuhimiza kanisa na kulifundisha, kulifanya liwe na moyo wa kumtolea Mungu sadaka, vitu walivyo navyo, sio vile ambavyo wanavitafuta, vile ambavyo tayari viko kwenye mikono yao. Maana yake nini? Kwa Mungu ulicho nacho mkononi mwako ni mtaji wa kukufanikisha kwa Mungu kupitia kanuni ambayo nitaendelea kukufundisha. Lakini pia alikuwa anataka kanisa lijue kuwa kutoa ni njia, sio njia tu peke yake, pia ni siri ya kufanikiwa kwao. Siri ambayo pia Bwana wetu Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake. Paulo hapa alikuwa anazungumza na Wakorintho, aliona wamekwama. Kuna mahali wamekwama. Ni kweli walikuwa wanapita kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye njaa. Wamesoma, wana elimu, lakini wanapita mahali pagumu sana. Sasa anajaribu kuwafundisha siri ambayo wao walikuwa hawaijui, siri ya kufanikiwa. Lakini hii siri pia Bwana Yesu naye aliifundisha wakati ule akiwa na wanafunzi wake. Na hii siri ndiyo ambayo nitakuwa nakufundisha, kwa sababu upako wa utajiri hauko mbali na wewe. Wewe sio tajiri mtarajiwa, wewe ni tajiri wa sasa. Hey, hey. Hello. Luka sura ya 12, 32 na 33. Anasema hivi, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalume. Mungu ameona vizuri, amependa kutupa ufalume. Ufalume wa Mungu unakaa ndani yetu. Maana yake nini? Fahari ya Mungu inakaa ndani yetu. Lile neno la kwenye Mithali sura ya 8 anasema utajiri na heshima viko kwangu. Maana yake ukiupata huu ufalume umeupata utajiri. Sikiliza mstari unaofuata. Anasema hivi, kanuni sasa. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Sasa hapa tunaanza kuona kama Yesu anasema wauze walivyo navyo watoe sadaka, anataka wawe maskini. Hapa Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi siri ya kubadilisha kutoka kwenye vitu vichache, vitu vidogo na kwenda kwenye wingi. Sasa unaona pale Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao. Yesu anasema wale wampendao Mungu wauze vitu walivyo navyo watoe nini? Sadaka. Kwa nini? Yeye Anayeongea haya maneno, huyu ndiye aliyekuwa amekuja kuchukua umaskini wa wanadamu duniani ili awaachie utajiri. Sasa anawaambia ile kanuni. Nataka niseme hivi, Mungu anaposema kwenye ile Wakorintho ya kwanza ya pili sura ile ya 8 kwanza ule mstari wa 7 mpaka 12, anapozungumza juu ya Yesu alichukua utajiri, alichukua umaskini kwetu akatuachia utajiri, maana yake nini? Mwanadamu tangu kuumbwa kwake ana asili ya utajiri. Ni kiumbe aliyeumbwa na utajiri ukiwa ndani yake. Ana asili ya utajiri. Nakumbuka nyinyi si wasomaji wa Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 28, neno la Mungu linasemaje? Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa ana tena wameileta hapa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu neno linalofuata anasema wakatawale. Umeona eh? Kwa maana nyingine mwanadamu aliumbwa maalum, kiumbe pekee ambacho Mungu alikusudia kuwa warithi wa uumbaji wake wote alioumba. Mungu hana mtoto wa kibinadamu anayeweza kula samaki, anayeweza kula nyama, hana. Watoto wa Mungu ni wanadamu waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hawa ndio ambao ndani yao kuna sura ya Mungu, kuna mfano wa Mungu ndani yao. Na hawa ndio ambao Mungu alipokuwa anaumba vitu vyote, sijui wanyama, sijui samaki, sijui fedha, sijui vitu gani, vyote viliumbwa kwa ajili ya huyu kiumbe anayeitwa mtu au mwanadamu. Kwa mwanadamu ana asili ya utajiri tangu uumbwaji. Kuwa masikini ni ajali. Yaani lori limeacha barabara. Lakini asili ya mwanadamu, Mungu alimuumba na utajiri pamoja kupitia neno lake. Wakatawale, wakatiishe, wakamiliki. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatawale. Hebu tuende mstari unaofuata ule. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Anazungumza mkatiishe, mkatawale. Halo? Si kiumbe ambaye anatafuta utajiri, hapana. Maisha ya kuwa na dhiki na umasikini ni tukio limetokea ambalo lilisababishwa na mwanadamu mwenyewe, na hata sasa linasababishwa na mwanadamu mwenyewe. Sasa ili kurudi kwenye mpango lazima utembee kwenye upako. Ule upako utakaorudisha hiyo hali. Na huo upako si ile kuwekewa mikono, upako ni zile kanuni. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa na upako wa utajiri kutoka kwenye neno la Mungu. Wakatawale, wakatiishe. Sasa subiri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, na Wanyakyusa wako hapo, Wasambaa na Wadigo na wanani na Wagogo. Anasema na lugha na jamaa na taifa, na Watanzania wamo. Sikiliza, anasema mstari unaofuata, ukawafanya kuwa ufalme. Pale Yesu anasema Baba ameona vema kuwapa ninyi nini? Ufalme. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Wafalume wa dunia, wafalume wa dunia hii, anapotoka ikulu na kwenda kwenye mji mwingine, Huwa wanatembea na kiti cha nini? Cha enzi. Sikia, kinabebwa, kina gari maalum linalobeba nini? Kiti, ile mamlaka. Hello? Hawezi kukalia kiti kingine. Sikiliza nikwambie, maana yake nini? Kile kiti ndo kimebeba nini? Mamlaka. Sawa? Kile kiti ndio nini? Ndio utawala. Sasa sikiliza, anapotembea na hicho kiti, maana yake anatembea na mikoa yote na utajiri wote na mali zote. Kwa hiyo, kwa sababu kiti kinatembea na mfalme, mahali popote atakapokuta wana dhiki, wana shida labda ya maji, anasema waziri, sikiliza, nataka mwakani nikirudi hapa kuwe na visima vya maji, kwa sababu hicho kiti ndio pesa yenyewe. Halo, halo, halo. Sasa sikiliza nikwambie, kama Yesu yuko ndani mwetu, maana yake kiti cha ufalme kiko wapi? Hujaelewa. Mimi kila siku naongea. Sikiliza nikwambie, hebu fungua moyo wako na akili yako vizuri. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinaweza kukuvusha isipokuwa neno la Mungu peke yake. Kama Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, alitufanya sisi kuwa ufalme. Maana yake nini? Sikiliza mashetani yalivyo majanja sana. Ngoja nikuonyeshe ili andiko. Anasema ukawafanya kuwa ufalme, sio wafalme, ukawafanya kuwa nini? Ufalme. Sikiliza nikwambie kitu hiki ambacho sayansi ya mashetani wao wanajua. Mapepo wakiwa ndani ya mtu huwa wanasema huyu ni kiti wetu. Umewahi kusikia hiyo kitu? Wewe unaelewa ni nini? Wanaposema huyu mtu ni kiti wetu, maana yake nini? Ndani ya huyu mtu tumeweka ufalume wetu. Subiri vizuri. Sasa wale ni roho wachafu. Sawa? Wale ni roho wachafu. Nisikilize vizuri. Lakini sasa Roho wa Mungu kwa neno hili anasema kwamba tulipokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu hakutufanya sisi kuwa wafalume, alitufanya sisi kuwa ufalume. Maanake kiti cha Mungu na mamlaka ya Mungu iko wapi? Iko ndani yetu. Mungu anakaa. Ndio maana sisi tunaitwa ni hekalu la Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Ndani yetu kuna madhabahu. Halo. Wewe sio kiumbe wa kawaida. Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe ndiyo hekalu, Yesu Kristo kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Maana yake nini? Kama anasema utajiri na heshima viko kwangu, wewe utajiri uko wapi? Okay, nirudie ule mfano wa marais au watawala. Wakitembea wanatembea na kiti. Wewe angalia kwenye mikutano yote ameenda wapi, utakuta amekalia kile kiti. Kimeonyesha ile clown. Sawa? Ile Adamu na Hawa utaona nyuma yake. Anakalia kile, huwezi kumuona kakalia kiti cha plastiki. Kama kipi kwa mfano? Unajua, ngoja nikwambie, pale amekaa, kiti kiko pale. Na Yesu alitufanya sisi kuwa ufalme. Maana yake ndani yetu kuna ile mamlaka ya nini? Ya kifalume. Kiti cha mamlaka ya Mungu kiko wapi? Kiko ndani yetu. Kiti cha enzi kiko mbinguni, lakini Roho Mtakatifu akitua anataka kukaa wapi? Hapa ndani yetu. Haleluya. Maana yake nini? Utajiri, heshima, vyote viko wapi? Viko ndani. Shida iko wapi? Kanuni. Ndio maana naweza kushangaa, amesema pale, anasema hey, tunataka barabara hapa. Anasema hey, waziri wa ujenzi, barabara hapa. Nataka baada ya siku 7 upembuzi yakinifu uanze, ili kuanza kuangalia vitu gani vya kwanza, na hapo pesa imeshatoka. Yaani hilo neno tayari ni nini? Ni pesa. Na neno la Mungu ni pesa, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza, anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki kule mbinguni. Ukirudi kwenye Mwanzo sasa sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 ndio anasema kwamba mkamiliki, mkatawale. Hautajiriki wala hautatajirika kwa sababu unalima, kwa sababu unafuga. Hapana, unatajirika kwa sababu umeumbwa kwa neno ukatawale. Halo? Sasa unajua kufanya kazi, kufanya biashara ni kanuni. Na unapofanya biashara, unapofanya kazi, unapofuga, unapofanikiwa haina maana kwa sababu umefanya kazi, umefanya biashara. Unafanikiwa kwa sababu Mungu analitimiza nini? Neno lake. Sasa unajua kwa nini unaweza ukafanya na usifanikiwe? Unapokosea kwenye kanuni. Ukikosea kwenye kanuni, upako wa utajiri unafanya nini? Unaondoka. Tunataka kurudisha upako wa utajiri, si ndio? Hello? Uko tayari? Lakini hawatakuwako. Sikiliza vizuri. Hawatakuwepo matajiri. Hebu soma vizuri. Twende pamoja. Lakini huyu Mungu ana maana gani? Wakati mimi hali yangu anaijua. Alafu yeye anasema kwamba hawatakuwepo maskini kwenu. Aha. Anasema kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana, yaani Dar es Salaam na Pwani. Anasema uimiliki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Kwamba utaisikiliza tu, sikiliza sasa hapo, kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, hata kuwepo maskini kwenu. Ikiwa tu utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Haiishii tu hata kuwepo maskini. Kwamba utaisikiliza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, sio kuyasikia tu. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utaya mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama akiwepo mtu maskini pamoja nawe, ikitokea nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala msimfumbie mkono wako nduguyo maskini, mpe. Sawa? Maana sasa huyu anatuaibisha. Mstari wa 11, ngoja tusome wa mwisho ule. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Maana yake wazembe hawatakoma, ambao hawatasikia, hawatatembea kwenye taratibu. Sasa sikiliza, kuna watu wanakasirika hapa. Wewe unawezekana sio mzembe, lakini babu yako alikuwa mzembe. Ndio matokeo ya maisha unayoyaishi leo hapa. Hujaelewa? Hebu tuluke tuangalie Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3, uone kitu ninachozungumza. Kwa nini ninasema neno kwamba inawezekana sio wewe mzembe, lakini babu yako alikuwa mzembe, na ndio matokeo unayoyaishi leo wewe hapo. Aliacha hana hata kibanda cha nyasi. Basi amejitahidi alikuachia kinyumba cha udongo, kimeangukaga miaka mingi. Potelea mbali. Zaburi 112 anasema hivi: heri mtu yule amchaye Bwana, Apendezwaye sana na maagizo yake. Sikiliza vizuri. Apendezwaye sana na maagizo yake, wazao wake watakuwa hodari duniani. Nimesema inawezekana unauishi uzembe wa babu na bibi yako. Unalipa gharama za uzembe wa babu yako. Kama basi babu yako alikuwa vizuri, kuna kauzembe kwa baba yako hapa katikati. Hey, na mama yako. Anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Hazungumzi huyu mtu mwenyewe, anazungumza nini? Uzao, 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 uzao. Uzao wake watakuwa hodari duniani. Maanake watafanya mambo makubwa, watajulikana. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Mstari unaofuata anasema nyumbani mwake mna nini? Mna utajiri na mali. Na haki yake yakaa miezi 6. Maana yake utakufa, utaachia au uliowazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua, usijute kwa sababu ya mazingira uliyoyakuta kwenye familia. Mungu amekuleta kwake. Anasema ufalme wake uko ndani yako. Ndani yako. Wewe ni ufalme wenyewe. Kwa hiyo sikiliza vizuri, kwa sababu inawezekana kabisa kurudisha upako au kupata upako wa utajiri ambao babu zako hawakuona kwa sababu hawakusikia maneno kama hayo unayosikia wewe leo. Naomba unisikilize vizuri. Kama kuna masomo ambayo umewahi kunisikiliza, unisikilize vizuri kwa hili. Fanya uzembe kwingine. Nafikiri nimeshawahi kuwafundisha ile Zaburi sura ya 8. Sema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mwanadamu ni nini hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde tu kuliko Mungu. Ukamtawaza uumbaji wote. Mwanadamu ni kiumbe cha ahadi ya utajiri. Asili ya utajiri na umaskini ni vitu ambavyo vinafuatana, lakini umaskini unaingia kutokana na uzembe fulani ambao mwanadamu ameufanyaga huko nyuma na anaofanya mpaka leo tunapoendelea, tunapoongea hivi. Utajiri na umaskini asili yake ni rohoni, ni vitu vya rohoni. Ni kwamba asili ya utajiri kwanza ni asili ya mwanadamu toka Mungu anafikiri kumuumba mtu. Mungu alimuumba mtu tajiri. Hata ukifuatilia Adam mahali alipowekwa, anasema ndiko kwenye dhahabu, si kuna kitu gani, kuna bedola, si vitu gani viko pale. Kasome Mwanzo sura ya 2 utagundua kitu naongea. Akasema ukailime na kuitunza tu, lakini kila kitu kiko hapo. Na hata anguko lililomfanya aanguke Adam halikuwa la njaa. Alikuwa na kila kitu, ila tu kwenye kufikiri kile ambacho Mungu kanuni kwamba usile hiki, hicho ndicho vilikuwepo tu. Asili ya uumbaji aliyoumbwa mwanadamu, aliumbwa na ahadi ya utajiri. Mwanadamu aliumbwa akiwa tajiri tu. Utajiri wa mwanadamu sio wa kutafuta, hapana, ni asili. Sasa anasema hata kuwepo maskini kwenye Kumbukumbu ya Torati pale, lakini anasema akiwapo, maana yake inaweza katokea, lakini si mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua, ngoja nikwambie, matajiri wa asili huwa wanapita kwenye dhiki kali sana. Hiyo dhiki unayopitia isikusumbue.
Dhamiri yako iseme mimi ni tajiri, hata kama unapita kwenye moto, moto hauwezi kuondoa neno la Mungu juu yako. Utajiri na umaskini asili yake ni rohoni. Utajiri hutoka kwa Mungu mbinguni, kwa Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, Jehova. Ni rohoni, ni kitu cha rohoni. Utajiri una asili ya Mungu kwa sababu ndio kule Mithali anasema kwamba anataka kuwarithisha wenye haki mali, utajiri na kuzijaza hazina zao. Anasema utajiri unaotoka kwangu ni utajiri unaodumu. Na hapa unaona huyu anayemalizia anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, haki yake yakaa milele. Haki ya utajiri, haki ya mali inakaa milele, na haki ya kwenda mbinguni pamoja, imefungwa furushi moja. Anasema ni vya milele. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, some mistari michache hapa. Mstari wa 11, tutaanzia wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Umesikia? Maanake kila kitu tulicho nacho kinapaswa kufanya nini? Kuongezeka. Kuongezeka. Hili ni neno la Mungu. Maana yake nini? Mungu ndivyo anavyotaka na Mungu ndivyo anavyosema, huwezi kubadilisha. Sasa unajua inaweza ikatokea kinyume, badala ya kuongezeka vinafanya nini? Vinapungua. Tayari hapo kuna tatizo, na lenyewe ni la kiroho, kwa sababu umaskini, utajiri, vyote ni vitu vya nini? Vya rohoni. Sasa unajua katika rohoni kwa Mungu kwenye utajiri ni kuongezeka, lakini sikiliza, rohoni upande wa nguvu za giza, roho inayobeba umaskini hupunguza. Nisikilize vizuri. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Yaani rohoni sasa usije ukavuruga. Vitu vimeongezeka, vimekuwa vingi, kila kitu kimeongezeka. Anasema shida isikutokee moyoni mwako uanze kuvuruga kanuni kule rohoni. Anasema usimsahau, usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, kwenye utumwa, kwenye dhiki, kwenye shida. Hapo anasema hivi, aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Alafu anaendelea anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, kwenye ziki lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, alikupitisha kwenye umaskini, kwenye hali fulani. Asema aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, hakukuwa na maji wakati ule, aliyekulisha jangwani kwa mana ilikuwa inashuka kutoka mbinguni, wasioijua baba zako, apate kukutweza. Haka alikuwa na kujaribu, apate kukujaribu. Sikiliza nikufundishe hiki kitu cha ajabu sana. Unaweza kupita kwenye dhiki, kwenye shida, unajaribiwa kama utaendelea kumpenda Mungu, utaendelea kumtafuta Mungu. Na hawa walipita hapo. Anasema alikuwa na kujaribu kabla hajakupa wewe utajiri. Sasa umepita kwenye nyoka za moto, umepita kwenye kiu, umepita kwenye kula mana inayoshuka kutoka mbinguni, hubadilishi tena useme leo unakula kitu kingine, ni hiyo hiyo. Anasema alikutweza ili akujaribu. Sasa unakwenda kwenye ongezeko, fedha yako, dhahabu yako, ng'ombe wako, kondoo wako wanakwenda kuongezeka. Kumbuka ulikotoka, usimsahau. Anasema usipotee, uondoke, mguu wako usiutoe kwenye kanuni. Anasema hivi, anasema ili kukutendea mema mwisho wako. Mahali unapopitia leo, dhiki unayopitia leo, ni kipindi ambacho unaandaliwa kwa ajili ya utukufu mbele, kwa ajili ya heshima mbele, ingawa umedharauliwa leo. Lakini anasema hivi, huko unakokwenda vitu vitakapoongezeka, kwa sababu ni ahadi.
Mashetani watazuia, watachelewesha, lakini neno la Mungu lazima litimie. Mungu hulifanya neno, hulitimiza neno, tunaliishi neno. Mapepo na majini wakatae, lakini nataka nikwambie hawawezi kuzuia neno lisitimie kwenye maisha yetu. Anasema usije ukasahau. Hapa usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Utajiri ni haki ya mwanadamu na ni haki ya mcha Mungu. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa unajua wale ambao tulikuwa pamoja kipindi kile nafundisha kutimiza ndoto, nguvu za kubeba mizigo haziwezi kuleta utajiri, wala nguvu ya kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala nguvu ya kufanya biashara. Biashara ni nyenzo, kulima ni nyenzo, lakini ile spirit, ile roho ya utajiri imetoka kwa Mungu na ipo na ni ahadi. Sasa shida iko hivi. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Labda niseme hivi, hii imekuwa shida hapa kidogo kwa kanisa, kama lile kanisa la Wakorintho. Shida imetokea kanisani, ajali kubwa iko kanisani. Watu hawamtafuti Mungu kama Mungu, wanatafuta nini? Huo utajiri. Ni kosa, ni kosa baya sana. Sikiliza nikwambie, unajua, ngoja nikuulize hivi. Umewahi kujiuliza kwa nini upo hapa Kiluvya? Sikiliza nikwambie kitu. Kwa nini uko hapa Kiluvya? Umejiuliza kwa nini uko hapa Kiluvya? Sasa sikiliza nikwambie. Kuna kitu kilichokufanya uje hapa Kiluvya. Sio kuja kuchukua utajiri hapa. Nisikilize vizuri. Umekuja Kiluvya kwa sababu Kiluvya kuna neno lako la kukuvusha kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, sio utajiri. Sikiliza nikwambie, umekuja Kiluvya kwa sababu kuna neno lililobeba utajiri wako. Wewe hauhitaji kupata utajiri hapa kanisani, unahitaji kupata neno litaloleta utajiri kwenye maisha yako, kwa sababu utajiri ni roho, umaskini ni roho. Sasa unajua, ukifikiri utakuja kupata pesa hauwezi kuipata, na utakimbia kanisani, utaondoka. Utaondoka. Kwa nini utaondoka? Utaondoka kwa sababu utakwenda kutafuta utajiri. Utakwenda mahali ukatafute nini? Mafanikio. Na huko nako hautapata, kwa sababu huko hakuna neno lako. Neno lako liko Kiluvya, ndio maana ukaletwa hapa. Ngoja tu nipige kelele kwa sababu mimi Mungu ameniumba hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, unajua kuna watu ukimuuliza kwa nini uko hapa anaweza asikupe jibu. Huyo sasa mtu ambaye hana jibu ndo anaweza kafikiri akaondoka tena akaenda hata sehemu nyingine tu. Akaondoka na kule nako akaenda sehemu nyingine. Na ukimuuliza hapo umekuja kufanya nini, hana jibu, ataondoka na hapo. Sisi sio mashetani na kutoka kuzunguka zunguka huku na huku humo. No. Shetani ndio staili yake. Anatoka kuzunguka zunguka huku na huku humo. Sikiliza nikwambie, sio Kiluvya tu. Wewe unayenisikiliza unaweza kuwa unanisikiliza kwenye YouTube. Unaweza ukawa na uhakika moyoni mwako kwamba hapa Mungu amenileta. Tulia hapo, kwa sababu hapo ndipo pana neno litakalo kutoa toka mtu fulani kwenda kuwa mtu wa aina nyingine. Sio hutaokota pesa, hutakuta magunia ya pesa. Sikiliza, kinachomvusha mtu kubadilisha maisha yake ni neno. Na si kila mahali ndiko neno lako, hapana. Hata kama kuna mahubiri mazuri mahali, hata kama kuna fundisho linapendeza, lakini kama hakuna neno itabaki sherehe ya mahubiri. Nenda mahali katulie, kama umesikia liko neno lako.
Na unajua mimi nitawafundisha kweli daima mpaka siku zangu ambazo Mungu ameniruhusu nikae na nyinyi. Usipotulia utahangaika sana, unajua. Na ukikuuliza Mungu umekuja kutafuta nini hapa, hauwezi kuwa na jibu. Unatafuta mali, unatafuta kufanikiwa. No, tafuta neno. Kwa sababu hakuna mchungaji, hakuna padri, hakuna askofu, hakuna nabii, hakuna mtume anaweza kupa utajiri. Hakuna, hayupo. Sikiliza, ndani ya watumishi huwa linawekwa neno kwa ajili ya mtu. Ungekuja hapa na kuambia habari ya dini yangu Keropiti nzuri, unajua hapa sisi ndio wenyewe na nini, lakini hapana. Kuna kazi Mungu amenipa kutafuta neno kwa ajili ya mtu mmoja, kwa sababu neno hilo litamvusha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kama hujui kwa nini uko mahali kama hapa, kwa nini uko hapa, kwa nini Mungu kakuleta hapa, unaweza kuangalia vikwazo vingi, vikwazo vingi vipo na watu unaokaa nao hao ambao wananena kwa lugha na wanaweza kukukwaza, na ni rahisi kukimbia. Lakini unajua ibilisi anafanya hivyo kwa sababu Biblia inasema shetani ni kama simba huunguruma akitafuta mtu ammeze. Anachofanya anaweza kukutikisa kupitia hao wapendwa wenzako hapo, na utachomoka, utakimbia. Shetani hakuchomoi kanisani. Shetani anakuondoa kwenye neno ambalo anajua hilo likiingia kwako hautakuwa kama ulivyo. Kwa hiyo zinaweza zikawa sababu nyingi zikakuondoa tu mahali. Na ukifikiri kwa akili yako ndogo utaona ni ya maana, lakini kumbe sio, shetani amekuchezea. Anasema aliwajaribu ili awatweze. Umesikia? Alifanyaje? Aliwajaribu ili awatweze, na ibilisi alikuwa pamoja nao ili wapoteze mwelekeo. Anasema sasa unakokwenda baada ya kutwezwa, baada ya kujaribiwa, anasema fedha yako itaongezeka, dhahabu yako itaongezeka, kila kitu unachofanya kitaongezeka, ila litatokea tatizo lingine ambalo linaweza likaharibu huo mwelekeo. Utasema nguvu zangu ndio zimenipa nini utajiri. Anasema usifanye hivyo, kwa sababu Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni roho. Hello. Kwa unasema unajua mimi nilikuwa sio mimi, sikuwa hata na kiwanja, sikuwa hata na nyumba, sikuwa hata na gari. Mimi usinione, sio mtu kakupa wala sio mchungaji Rafael. Neno, neno. Wewe uliumbwa kwa neno, na neno la Mungu lililofungamanishwa na uumbaji kwamba ukamiliki, ukatawale, ukatiishe. Neno. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ngoja nikwambie kitu. Utajiri na mafanikio ni sehemu ya agano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu hulifanya imara agano lake kati ya mtu na yeye kupitia mali, mafanikio na utajiri pia. Kwa sababu utajiri na mafanikio ya watu wa Mungu ni sehemu ya neno la Mungu, ni sehemu ya ahadi juu ya watu wa Mungu. Ili kutembea pamoja kati ya Mungu na mwanadamu, kuna kitu kinachowaunganisha, ni pamoja na kufanikiwa. Lakini sikiliza, sasa hatukimbii kutafuta kufanikiwa, no, tunatafuta neno ambalo linathibitishwa na Mungu. Kama miaka miwili mitatu haijalishi, lakini Mungu amesema. Mungu amesema. Mungu amesema. Shetani anaweza kuingiza hapo akakupitisha kwenye kisulisuli, akapita kwenye nyoka za moto. Lakini nataka nikwambie hivi, neno haliwezi kupita kwenye moto likabaki likateketea, linabaki liko pale. Biblia inasema mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu litadumu. Maana kuna watu wanaweza kupita mahali pagumu akachanganyikiwa, sasa kwa nini inakuwa hivi? Mbona imekuwa hivi? No, sikia.
Unapita tu, lakini neno la Mungu halipiti hapo unapopita wewe. Ni wewe, lakini baadaye neno la Mungu linakuja kusimama na wewe. Mungu analithibitisha. Hello. Lakini itakuwa kama ukimsahau, sikiliza hapa, shida inaanza hapa. Kama ukimsahau, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu na kuwashuhudia na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Ngoja niishie hapo. Sikiliza, au maliza ule wa 20. Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Sikiliza nikwambie sasa, anasema hivi, katika maisha yako usije ukashangaa. Anasema ni vizuri kuendelea kumpenda Mungu na kusimama kumtafuta Mungu, iwe umefanikiwa au haujafanikiwa. Lakini anasema hivi, mjihadhari, kwa sababu kama mtahangaika mnaweza kushangaa mnaanza kuabudu miungu mingine. Halo, Samueli ya kwanza sura ya 2, naomba leo nitamalizia hapo. Muda wangu una ni limit sasa. Niko kwenye limitation ya time. Hey, sikiliza anachosema huyu mama anaitwa Hana. Anasema hivi, Bwana huua tena hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu tena huleta juu. Haijaishia hapo. Anasema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Hushusha chini tena huinua juu. Kaa na huyo, ng'ang'ana na huyo. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu na wakuu wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Na Yesu asifiwe sana. Maneno yana nguvu sana. Sema humchukua maskini kutoka jani na kumpandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nitaishia hapa, bado naendelea na ujumbe huu. Naomba usikose hata siku moja. Usikose huu ujumbe, usikukose. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mambo mengi na ni siri nyingi Mungu akanifunulia, nataka kusema na wewe. Wewe ni sehemu ya mbaraka wa Mungu hapa duniani. Wewe ni mrithi wa Mungu uliyeteuliwa na Mungu. Wewe ni mmoja waliosababisha Yesu abebe umasikini ili yeye awe maskini, ili abadilishane na wewe, akutoe kwenye hali duni na umasikini. Funga vitabu vyako. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Hallelujah. Jesus. Sema, Bwana Yesu, ulikufa msalabani, ukanifanya kuwa mrithi wa hazina zote za Mungu, kwa sababu umeufanya ufalme ukauweka ndani yangu. Mimi ni mrithi wa ahadi za Ibrahimu pamoja na Yesu Kristo. Roho wachafu, asili yangu sio umasikini. Asili yangu na tangu kuumbwa kwangu toka kwenye wazo la Mungu, mimi ni tajiri. Mimi ni mtu niliyefanikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mimi ni mtu niliyefanikiwa tangu asili. Mimi sio masikini kwa jina la Yesu. Roho wachafu mliobebesha umasikini kwenye mikono yangu na kwenye akili zangu, achia kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Yesu, Bwana Yesu, hili ni kanisa ulilofanya agano nalo. Maisha ya mtu huyu sio yale uliyoyakusudia. Maisha anayoyaishi sio wazo lako ulilomwazia. Dhiki anayopitia sio mpango wako ulioupanga juu yake. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, najua mapito anayopitia yana asili ya mapepo, yana asili ya miungu asiyokuwa Mungu wa kweli. Asili anayopitia sio asili ya uumbaji, wala si mpango wako. Miungu, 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 nasema na nyinyi miungu, naongea na nyinyi miungu, miungu, nasema na nyinyi. Hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza namtoa, hilo gereza nalivunja, hilo gereza toka. Umeona hilo gereza, kila unayepita kwenye dhiki na shida na umaskini umekuzingira, uko gerezani. Na Mungu ameniambia wafundishe watu wangu, kwa sababu nataka niwatoe kwenye hilo gereza. Huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Umepoteza nguvu zako nyingi, muda wako mwingi umepotea, utumwa ukakalia maisha yako. Nyosha mikono yako juu, nasikia nguvu ya Mungu isiyo kawaida inapita hapa. Nasikia Roho Mtakatifu anawapointi watu fulani wako kwenye gereza baya sana, baya sana, baya sana. Kuna mtu hata wakati anakuja huko kakopa nauli, katafuta nauli kwa jirani, kachukua, kaomba nauli kwa mtu mwingine. Adui sikia, nasema na wewe. Hilo gereza ni mwisho. Mwisho, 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 mwisho hilo gereza. Naifungua mikono yake, naichoma sanda ya mauti ulioweka kwenye mikono yake kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliyemnyima kazi, uliyemfunga asipate kazi, umeshikilia jina lake, umeshikilia nafasi yake, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu tuombe. Jesus, ukisikia vibaya, naomba kaa. Kama unajisikia vibaya usikae. Ukisikia vibaya usikae. Asante Yesu. Mama dokta njoo hapa, nasikia kuomba na wewe. Njoo, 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 kimbia, jikaze. Nasikia rohoni kukuombea. Nimesha kuona, nimesha kuona. Nimeshawaona. Mleteni huku. Nimeshawaona. Wanasemaje? Unasemaje? Nataka nisikie mnachosema. Mnasemaje? Nini? Nini? Msogeze huku. Na waamini, msogeze hapa. Msimwache chini. Msimamisheni. Come on. Nilishawaona. Mlikuwa mmejificha sana. Ehe. Mniambie mnasemaje? Natuma mshale wa moto juu yenu. Semeni vizuri. Ehe. Mnasemaje?
Wanatusumbua.
Ehe.
Wanatusumbua sana.
Kwa nini? Wanawasumbuaje?
Wanawachukua watu wetu. Waache kuomba. Vile kivule sio ya kwao.
Katika jina haya na waamuru muondoke, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mwachie. Kimbia. Luka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ngoja nilisema hivi, umaskini ni roho na ni ajali ya kiroho. Umesikia? Unaweza kuona vitu vyako haviendi, kumbe mashetani wameshikilia, ni mapepo tu. Mwanadamu aliumbiwa utajiri, aliumbiwa mafanikio. Hiyo hali ulionayo kataa kwa hasira zote, kataa kuanzia leo, kataa na kufundisha, kataa. Pokea muujiza wako binti, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kimbieni na siwaone tena hapo. Hebu fanya hivi mikono yako tafadhali. Fanya kama unanipa mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linaishi kuliko maisha ya mwanadamu. Ni wewe uliyesema mikono hii, ulisema neno lako juu ya mikono ya mtu huyu, kila atakachoshika kufanya kwa mikono yake utabariki. Roho Mtakatifu, hesabu vitu alivyovifanya kwa mikono hii. Yako wapi mafanikio? Nauliza, yako wapi mafanikio? Nani ametumia mikono yake kwa faida yake? Naachilia damu ya Yesu kwenye mikono ya huyu mtu. Naachilia moto upite kwenye mikono yake, kwenye viganja vyake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naifungua mikono yako kuanzia sasa. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpokee mtoto huyo mama. Mpokee mtoto. Pokea muujiza wako. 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 Mlete huko. Mnyanyue. Mtoto wake analia, mlete haraka. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Nimeifungua mikono yako, hakuna atakaye kufunga tena. Pokea jina la Yesu. Kimbia. Mlete hapa. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaongeza moto juu yenu kwa jina la Yesu. Toka chia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu upo hapa na utaendelea kuwepo katikati yetu, kwa sababu bado tunakupenda. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na kanisa lako ulilolinunua kwa damu yako pale msalabani. Bariki watu hawa, wawe ushuhuda kwa kanisa lililoko duniani. Wainue, wainue. Kuza kila jina la anayekuamini na atakayekuwa mwaminifu kutembea katika kanuni zako, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen.